Nani? Wao kahe. Nakwambia si nyamwezi unae. Hichi labda mkipokomo wale wapokomo wale wakao mpakani mwa Msumbiji na wapi kule Somalia.
Hasa sasa mume wangu tutakafanyaje hapa? Maana mie hapo ya kwanza, maana mie hapo nilichokiona mie ndani ni hiyo sitendi.
Cha kufanya mengi.
Na sitendi ya basikeli. Tutakafanyaje hapa sasa?
Cha kufanya mimi nishakijua, huyu mtoto tumchukue tumpeleke mpaka kwa sheha.
Hivyo ukisema basi ndio tufanye.
Sasa tukimpeleka kwa sheha, sheha atajua la kufanya.
No!
Hakuna no.
No!
Kachara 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 kachara. Oha. Aka aka aka.
Don't touch
Huyu mtoto wa dada wa.
Ha?
Huyu mtoto wa dada wa.
Huyu? Kwani ni mtoto huyu?
Hanian.
Kijuso kishakoma hivi kwa sema ni mtoto huyu.
Ha.
Kwani huyu ni mgeni?
Mtoto huyu. Huyu mimi nanchukua nguu kwa nguu, sako kwa bako mpaka kwa sheha.
Hauko kwa shahada fanya ni huyo?
Ehe, kwa sababu hijui kauli ya uhamiaji wewe isemayo njue jirani yo. Sasa mimi na mke wangu tushaulizana, huyu mtoto mwanani akaa wapi? Hatumjui. Tutaka kaa naye tu, pengine ni mhalifu huyu.
Ah.
Ah, bibi.
Mbona kumfika mbali Kachara? Huyu mwanangu.
Sijafika mbali. Mwanao.
Aka he?
Mbona hamfanana huyu?
Ule na mtoto wewe mwinyi.
Hana huyu atakasema uongo kwenye watu. Jitu zima kusema uongo watu ni aibu. Sivyo hivi.
Father!
Hapana cha
Father! Are you problem? Bra, bra, bra. What talking now, eh?
Huyo watongo wa kizungu hivyo Kachara huyo.
Kumbe ndio kizungu hiki. Sasa sikiliza Mwinyi, mimi nao wa Kibokoni na wajua tumbo la Kibokoni na kule kuna watoto hawapungui 19 kwa sababu sikupati kidole kwa sababu mashallah ukikuta suruali mwanguka mtoto.
Mkati ya kidole, ndumulia kidole.
Una watoto 19 Kibokoni, tumbo dogo la minyenyeni na huyu sie.
Nakwambia sikiliza Kachara, huyu ni mwanangu. Mvelewe huyu kwao ni Nigeria. Wakati huo ndio na safari, wakati wa ujahilia huo. Haya. Huo wakati wa ujahilia huo, nilikuwa na safari ya kwenda China mie. Nikapita pale Ethiopia Tan City pale. Nazungumka kule nitaka hiyo ndege ya kwenda kueleza pale, nikakutana na mama huyu tukabadilishana mabegi, mara pa tukapata huyu. Huyu. Sasa huyu kana wa huko Nigeria kuja kumjulia babaye huku Pemba. Lakini sasa sitambui huko Nigeria mpaka alipofika hapo Shimoni alipita njia gani? Sasa yeye alipofika Shimoni hapo akakueleza mashua na kwenda chukua juzi hapo Makangale hapo.
Haya sasa, ikiwa mwanao huyu ni mtoto mwawasiliana, kwa nini ukampitisha njia hizo za nguruwe wazite wa bandari bubu? Kwa nini?
Kachara, huyu mtoto siwezi nikampitisha bandari hizo au airport mie, kwa sababu huyu ni mgeni, wangelintabisha huyu, wangelisumbua.
Airport problem. Airport problem.
Sikiliza, sikiliza, wewe huoni kama huko ndio kunazidi mpo abu. Hii nchi yaishi kwa sharia, wafahamu sana. Unge wasiliana naye ukampitisha njia zilizo rasmi, wasikia sana, mukapanga uzuri, ukampitisha airport au humu bandarini, akaja zake kwao, hujakosea hapo.
Sasa kake, mtoto kashakuja hapa na mimi nishakosea.
Ashamona. Ehe,
Sasa mimi nitafanyaje mie Kachara?
cha kufanya kipo. Huyu mtoto ingalikuwa ni mie na huyu mke wangu tu, basi huyu tungempeleka kwa sheha. Lakini ilivyokuwa kushatwambia huyu mtoto ni ngeni, mchukue huyu mtoto umpeleke ofisi za uhamiaji, wao watajua cha kumfanya huyu.
Wete.
Usikae naye nyumbani, si lazima wete. Micheweni wapata huduma hizi.
Are you selfish?
Sawa sawa.
Selfish.
Hapana samaki hapa. Hapana samaki.
Sasa
Wasikia? Mpeleke Micheweni. Na hivi nikwambie sasa, kama huna habari, pale Micheweni kwenye majengo yale ya zamani ndio palipo na ofisi yao watumia, lakini saa hizi kwa jengwa jengo jengine la ofisi hiyo hiyo ya uhamiaji jipya tena la kisasa.
Ofisi ya uhamiaji.
Na wewe wafanya maskhara, wewe wafanya maskhara na uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Una wasiwasi wa nini wewe? Wafanya wasiwasi na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, wazalendo wa nchi hii. Na hiyo miradi yote huyo nayo hiyo, sijui hospitali, sijui majengo makubwa makubwa, watoto wasoma mpaka juu hizi majumba ya ghorofa wasomea. Miradi hiyo, mitungi ya maji hiyo, barasi zajengwa kwa sababu ya kutafuta maendeleo, na maendeleo yapatikana.
Road nice. Road nice. Hospital nice. Nice. Very nice.
Sasa kake, hilo jengo la uhamiaji utongo wayo.
Very nice.
Humo yuenda fanywani humo. Na kule ofisi iko.
Sikiliza, kuwa na ofisi si sababu, kwa sababu serikali inaamua bora iboreshe. Kuna baadhi ya mambo tu walipoyaona kwamba haya ndivyo sivyo, tuache huku tufanye huku. Jengo hili linajengwa kwa jambo mbili kubwa. Jambo la kwanza, kuendeleza huduma zile za ofisi za kiuhamiaji pale, lakini kubwa zaidi, wale maafisa wa uhamiaji wasikae tena mbali, wakae pale pale, kwa sababu kurahisisha zile huduma. Haitakuwa mtu mfanya kazi atoka pujini aja mhudumia mtu Micheweni, mtu ataka pasipoti ataka kwenda zake hapo Mombasa akae mpaka kesho.
Mwambie hiyo Kachara. Mwambile, mwambile, mwambile.
Aha.
Na huduma za pasipoti mwenyewe zitapatikana pale pale. Na pasipoti za dharura zitapatikana kwa siku hii moja tu, hakuna nenda uje wala panda shuka. Na vile vile wageni watapata huduma pale pale, watahudumiwa pale pale kwa kila kitu watakaoingia.
Unafahamu?
Ehe.
Unafahamu?
Nafahamu.
Na hivi uhadisi yapo, hivi uhadisi yapo.
Watiaji wangu.
Pale Micheweni kwenye hilo jengo jipya nililoambia hivi. Saa hizi kwa jiwe la msingi, si jiwe ile la kufanyia kokoto, jiwe la msingi kwenye heka heka hizi za sherehe za mapinduzi, kuadhimisha kutimia kwa miaka 61 ya mapinduzi ya Zanzibar.
Jiwe gani?
Na mgeni rasmi ni Mheshimiwa Doto Biteko. Atia hawa piga hodi.
Sijamuona hapo mie huyo.
Biteko oye!
Sikia mzungu.
Biteko very nice.
Sikia mzungu.
Na muhimu hii miundombinu, tena miundombinu tuifanyie kazi. Tuache kutumia sababu hizi bandari zetu bubu tunazosafiria kama ulivyofanya wewe mwenyewe. Ushanisikia? Na sie wananchi wenyewe tunatakikana kuzuia wageni wanapoingia kiholela katika nchi yetu.
Shakusikia.
Kidole kimoja mwenye hakibanji chawa.
Haki banyi chawa.
Asikwambie mtu mwenye. Na tukifanya hivyo tutazuia hawa wageni watakapokuingia kiholela holela huku, ili tuache na kuvamiwa na hawa halifu.
Hapo dade kunambia. Lakini yapaswa tuwapongeze viongozi wetu wakuu kwa haya wanaowafanya. Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano, na Rais wa Zanzibar Hussein Ali Hassan Mwinyi.
Aha.
Nasema sasa, kwa kazi wanazozifanya hawa tuwapeni mitano tena, kwani tusiwape? Au watuambia vipi nie?
Wapewe.
Tuwape tusiwape?
Wapewe.
Tuwape tusiwape? Basi tuwapeni mitano. Kwa hivyo lazima tushirikiane nao na hawa tuwaunge mkono kwa hili.
Mwenye hilo halina mjadala, lishapita.
Sasa sikiliza. Sikiliza, sikilizani. Shukurani zangu mie za dhati.
Naam.
Nisikilizani uzuri pamoja na wenzungu.
Okay, okay.
Shukurani zangu za dhati zende kwa hawa viongozi wetu waliojitoa hali na mali kuhudumia jambo hili kifikira, kipesa, kiuwezo wowote. Mmoja wapo akiwemo waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Wasikia? Mwingine naibu we waziri wa mambo ya ndani.
Oh.
Ha? Na mwingine katibu mkuu. Wote hawa wahusika kwa jambo hili, tuwape maua yao.
Mume wangu kacharambakishia, mume wangu kacharambakishia.
Watutawapa
Haya.
Na mimi na pongezi zangu nataka nizipeleke kwa Mheshimiwa Waziri wa Ofisi ya Pili ya Makamu wa Rais, Mheshimiwa Hamza Hassan Juma.
Hasema na wewe. Ha.
Aka huyo jemedari, jemedari kama huyo hakuna.
Mimi nataka
Nilikuwa nasahau.
na dada yetu, kipenzi chetu, mama la mama mchapakazi, Dr. Kamishna huyu General wa uhamiaji.
Ana makakala, ana makakala.
Kamishna, nasikia Kachara, nasikia Kachara.
Nilikuwa nishasahau. Kweli.
Ya manini maraha vo sikijui Kiswahili.
Nataka hapa. Dr. ana makalala. Nataka nifike dada huyu.
Manini maraha.
Dr.
Haya.
huyu ana makalala, nataka nifike hizi salamu. Mwanamke jemedari kweli, hodari, ajitahidi mwenye.
Zishamfika hizo.
Kweli.
Haya. Kushamaliza we? Nseme nsiseme.
Sasa sema.
Nseme nsiseme.
Sema.
Talk, talk.
Nchi hii nawaambia yaongozwa ni watu wenye akili zao. Wasikia?
What?
Tulikuwa naye hapa bwana mmoja akiitwa Hassan Ali Hassan. Akawahi kuwa kiongozi wa mkoa akiitwa Rio. Wasikia sana eh?
Hujasahau baba.
Sasa huyu serikali ilipoona kwamba huyu uwezo ni mkuu, wakamwambia ngoja tukuongeze majukumu. Wakamtoa mkoa kaskazini wakampeleka kamishna wa Zanzibar.
Naam.
Huyu tumekuwa tukinywa naye kahawa hapa.
Kweli.
Ha?
Na samaki kwa kinunua.
Huyu ni mzalendo, huyu mdogo ni wake, mkubwa ni wake. Na leo tunaye hapa. Kwa hivyo baba, piga kazi. Piga kazi mwanangu.
Nakwambia tena basi na nikwambie.
Haya.
Na bila kuwasahau sasa hao maafisa na wafanyakazi wa uhamiaji wote kwa kazi nzuri wanazozifanya.
Mjenga nchini mwananchi Kachara.
Sawa sawa, lakini Waswahili wasema mcheza kwa hutunzwa.
Asikwambie kweli.
Kweli.
Musisahau Mama Salama. Umu Salama.
Mkuu wa mkoa.
Aka.
Na mkoa anauweza. Hongera mama, hongera mama ulipo popote. Hongera baba.
Sasa tutafanya vipi?
Sasa ya kufanya mie nataka mena mpelekea pongezi mkuu wa wilaya Micheweni. Lazima mpeni salamu, mwambieni Mwinyi Mpeku akwambia hongera kwa kusimamia amani katika wilaya Micheweni na kusaidia mkoa nzima wa Kaskazini.
Bwana Njaja. Bwana Njaja. Haya.
Bwana Njaja.
Sasa wewe chukue huyu mzungu umpeleke uhamiaji kwanza, tusijechelewa. Tusijechelewa.
Sikiliza Kachara.
Aha.
Kuanzia leo mie nitashirikiana na uhamiaji katika kuhakikisha nchi yetu hii yabaki salama.
Aha. Barabara.
Mtu wowote atakayepita kwa njia za panya, huyo mkungwia na tukampeleka kwa sheria ama kituo cha polisi.
Barabara.
Basi haya.
Barabara. Kushafahamu wewe.
Sasa tukeni twendeni zetu.
Haya, haya, haya.
Lakini
Hivyo hivyo.
Ewa.
sasa lipi?
Tena sindesikia vya mbone hayo.
Asanteni sana Jufe, asanteni sana Jufe. Kwa kweli hatuna cha kuongeza katika ujumbe ambao mumeutoa hapa siku ya leo. Mumesadifu na kufikisha kile ambacho uhamiaji Tanzania wanakifanya. Mjue jirani yako.